Nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo. Matendo makuu yanaendelea kutendeka katika kanisa la Forward in Faith ambalo lipo hapa mjini Makambako kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Lakini nipo na baba hapa, naye ana ushuhuda wa kukushuhudia juu ya matendo makuu ambayo Mungu amezidi kumtendea katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mlowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Zabloni Lwangi.
Okay, kutokea wapi baba?
Natokea Mafinga.
Aha, kutoka Mafinga.
Ndio.
Mungu amekutendea nini kitu ambacho unataka kutoa ushuhuda siku hii ya leo?
Mimi napenda kutoa ushuhuda siku ya leo. Mungu amenitendea, nilifutiwa kibali toka mwezi wa 6 mwaka jana. Nikaandika barua ya kulalamika mwezi wa 7 tarehe 11. Lakini nimekuwa nikifuatilia sipati majibu wala mafanikio. Lakini baada ya kuja madhabahuni hapa mwezi wa 11, mtumishi wa Mungu alivyonitamkia neno la nabii tarehe 7 ya mwezi wa 12, nikapigiwa simu kuwa kibali changu kimerudishwa.
Okay. Unafikiri ni kwa sababu gani labda ulifutiwa hicho kibali? Ilikuwa ni ghafla tu au kuna sababu ambazo zilisababisha ufutiwe hicho kibali?
Hapana, ilikuwa ni ghafla tu.
Okay. Uelewi chochote, unakuta tu umefutiwa.
Sielewi chochote kabisa.
Okay, na ilivyotokea hiyo ishu ya kufutiwa kibali na ni ghafla, ulichukua jukumu gani? Kwa sababu tayari ushazoea kufanya kazi, alafu tena uambiwe ni ghafla tu kwamba kibali kimefutwa. Ulichukua jukumu gani au hatua gani ya kuweza kupambania haki yako?
Cha kwanza nilienda ofisini kwa meneja.
Ndio.
Nikamlalamikia, akaniambia tumefuta jina lako kwa sababu malighafi zetu ni chache.
Okay.
Baada ya hapo nikaandika na hiyo barua.
Ndio.
Kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, baada ya kuona sipati majibu, nikajaribu tena na upande wa pili.
Upande wa pili upi?
Nikaenda kwa waganga.
Aha.
Nikaenda kwa waganga kwamba wanisaidie kuboost jambo hilo. Akasema nyota yako imeharibika sijui na nini uonekane.
Ni kwa makadirio ushaenda kwa waganga kama wangapi hivi labda kuhusiana na jambo hili?
Nimeenda waganga kama wanne hivi.
Okay. Na kila mganga alikuwa anakuambia nini tatizo lako?
Alikuwa ananiambia kwamba nyota yangu imechafuka, kwa hiyo sionekani.
Yaani wewe unaonekana pale, wewe unajiona kabisa. Lakini ni hauonekani.
Lakini sionekani.
Okay, nini wakakwambia ufanye ili kuweza kujinusuru labda kwa wao wanavyosema?
Waliweza kunipatia dawa ilizi na nini kwamba niwe nazisemea, natamka kitu ambacho ninataka. Lakini niona siku zinazidi kwenda na sikupata mafanikio yoyote.
Okay.
Ila tu nianza kupata mikosi na mabalaa mengine. Maana baadaye ofisini kuna watu walipeleka taarifa kwamba mimi baada ya kufutiwa kibali nataka nitachoma msitu moto. Kwa hiyo tayari serikali ilikuwa inataka kunichukulia hatua.
Watu wakaanza kukuzushia.
Wakaanza kunizushia maneno.
Okay.
Lakini baada ya kuja kwenye madhabahu hii mwezi wa 11, yale maneno yalifutika na kibali changu kilirudi.
Nataka kujua pia na katika upande wa familia, kwa sababu wanasema baba pia ni kichwa cha familia. Nataka kujua ulikuwepo labda una pesa, unafanya kazi zako, lakini ghafla ukafutiwa kibali. Vipi maisha yalikuwaje? Na hata ulivyojaribu kwenda upande wa pili na familia ilisemaje?
Mtumishi wa Mungu, maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli, sio kidogo. Kwanza ninapofutiwa kibali, mtoto wangu alikuwa ametoka kumaliza form 6.
Okay.
Amefaulu kwenda chuo. Na kibali ni maisha ya mtu.
Ndio.
Kwa sababu kibali haijalishi mpaka niwe na mtaji wa kupasua mimi. Nikiwa sina, kuna mtu naweza nikamkodishia akanipa hela. Kwa hiyo kiujumla familia ilipata mshtuko mkubwa sana. Hususan mimi na mke wangu tulikosa amani mpaka mimi nijifikia kujiua kabisa.
Okay.
Kwamba mtoto anaenda chuo, hela hamna na kibali wamefuta.
Hela.
Kwa hiyo mtoto alikosa amani, mke wangu, familia kwa ujumla ilikosa amani.
Kwa hiyo mama naye akawa anasemaje?
Mama kiukweli yeye hakushauri kwa maana ya waganga, lakini aliumia mno. Akasema sasa kilichobaki sisi ni kufa tu.
Kwa hiyo mkawa mnasubiri tu lolote litokee. Okay. Na ulivyofika hapa kwa mara ya kwanza, natamani kujua, umesema kwamba ulipofika hapa kanisani mtumishi wa Mungu alikutamkia neno la kinabii. Natamani kujua alikwambia nini na neno lilitimia kwa wakati vile alivyokuambia?
Ni kweli neno lilitimia, maana yake alinitamkia neno la nabii kwamba ndani ya siku 120 vitu vyangu vitaanza kurejea.
Amina.
Lakini hata siku 120 hazijafika, vitu vyangu mimi vinarejea.
Tayari vinarejea.
Na heshima yangu niliyokuwa nayo awali inarejea. Tuseme imerejea, sio inarejea, imerejea.
Imesharejea. Okay, watu walikuwa wanakutizamaje na walikuwa wanasemaje?
Nilizalaulika sana kwa kweli. Nilizalaulika sio kidogo. Nilizalaulika yani kila mtu, hata ndugu zangu, hata wadogo zangu walifika mahali wakawa wananidharau sana.
Okay, kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa kila heshima inarudi na watu wema wote wanaona mimi ninafaa.
Heshima unaona inarudi.
Na wananiamini.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapa ulipo tayari umeshapata kibali chako na kazi zinaendelea kama kawaida.
Nimeshapata kibali, nilikuwa sina mtaji. Kuna kijana amekuja na hela akaniuza nina kibali, nikamwambia ndio, akasema mimi nataka ninunue mbao kwako ila nakupa mtaji. Mbao ukipasua nitanunua mimi.
Amina.
Na sio atanunua kwa bei ndogo, atanunua kwa bei zile ambazo zinatembea sasa.
Amina. Ulijisikiaje ulivyoambiwa hivyo? Kwa sababu ulipewa kibali lakini tayari cheti unacho kila kitu, lakini mtaji haupo.
Nilijisikia vizuri kwa kweli. Nilijisikia vizuri. Sio mimi tu, mpaka na familia yangu tulijisikia vizuri. Mpaka sasa tuna amani kweli kweli. Tuna amani kwa kweli.
Sawa. Una kipi cha kumwambia huyu mtazamaji, msikilizaji ambaye anakufuatilia kwa sasa? Huenda ikawa amekata tamaa kabisa kulingana na mapito ambayo anayapitia, lakini wewe Mungu amekuinua na amekurejesha vile ambavyo ulikuwa. Una kipi cha kumwambia huyu aliyekata tamaa?
Mimi nataka kumwambia huyu mwenzangu aliyekata tamaa akimbilie madhabahu, atapokea uponyaji.
Amina. Amina.
Anayenisikiliza kwenye vyombo vya habari, kwa njia ya mitandao, afike kwenye madhabahu atafunguliwa. Kwa kweli mimi nina neno moja kwa mtumishi wa Mungu kwamba namuombea aishi miaka mingi. Aishi miaka mingi ili aendelee kutusaidia watu kama sisi ambaye tulizalaulika na leo heshima yangu imerudi.
Okay. Asante sana, mimi ni kushukuru sana.
Amina mtumishi wa Mungu.